Itadetermine huyo mtu atakuwa na ugonjwa gani. Sasa hapana, siwezi nikasema. Lakini nasema kila mtu akisha, yani nasema kila mtu kutokana na changamoto ambazo anazipitia, na hizi ni changamoto ambazo anazipitia na uwezo wake wa kufanya nini, wa kulitatua tatizo alilonalo.
Mm. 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 Mm.
Umeona?
Mm.
Kama kwa sababu ukisema kama ni matatizo ya umaskini kila mmoja anapitia,
Mm.
lakini si kila mmoja atakuja kupata nini, ugonjwa wa akili. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo unaweza kusema hata mimi nina depression, kuna vitu fulani yani na struggle kivipi, lakini kuna mwingine ana depression ana struggle tofauti pia.
Mm.
Kwa hiyo yani niseme tu ni yani ubongo ni namna tu ubongo wenyewe wa mtu husika utakavyokuwa affected ni kiasi gani, hapo sasa ndo wataalam sasa.
Mm.
Lakini wataalam wanapima sana wale watu ambao walipata shida.
Mm.
Let's say mtu aliyepata ajali, let's say mtoto ambaye wakati anazaliwa ubongo nini, mtoto anavovuta kichwa labda aliminywa ubongo. Yes.
Mm.
Lakini kwa sisi ambao tunaweza kusema ugonjwa wa akili umetokana na matatizo mbalimbali, hiyo sasa ni mtu mwenyewe, yani ubongo wa mtu husika. Hakuna vipimo kwamba huwezi ukaenda hospitali kwamba utatolewa damu iangaliwe, hapana. Au utaingizwa labda sijui nini kipimo, au utawekewa nini zile vipimo gani vile vile. Sorry, sorry, sorry.
Nachukua muda wako.
Yaani ninachotaka kusema ni kwamba ukienda hospitali hakuna vipimo kwamba unachukuliwa damu, hapana. Labda uwe una historia ya ubongo ushakupata ajali.
Mm.
Hivyo ndo utaangalia kana ubongo wako umeumia kiasi gani, na ndivyo sasa hata dawa, hata maelekezo ya uponyaji yatakuwa ni tofauti.
Mm.
Lakini kwa sisi ambao tumepata kutokana na changamoto labda za maisha, matatizo mbalimbali, inategemeana tu na uwezo wako wa jinsi unavyolichukulia jambo. Hakuna sema kwamba sehemu ya ubongo hii hapa labda imekuwa affected au kuna tatizo hapa kwenye ubongo, labda kuna uvimbe au nini ndio itadetermine mtu ataumwa ugonjwa gani. Hapana.
Okay.
Yes.
Kuna swali kule.
Okay, kwa maelezo yako na experience yako na jinsi ambavyo umeelezea ulivyokuwa na huo ugonjwa.
Nizimieni hiyo taa dakika 2 afu muiwashe.
Okay. Inaonyesha kwamba kuna ugonjwa wa akili mtu anaweza akawa nao ila usiaffect position aliyokuwa nayo. Kwa mfano umehang sana na ugonjwa wa akili wakati wewe ni mwanafunzi na haukuwa na historia mbaya ya kimasomo mpaka umefika chuo kikuu na umemaliza na umepata kazi, lakini sasa hivi una testify kwamba kweli una ugonjwa wa akili. Kwa hiyo nataka niulize kwamba inawezekana hivyo kwamba kuna watu wapo kwenye high position, wapo kwenye nafasi kubwa na bado wana ugonjwa wa akili, na inawaaffect wao vipi kwenye sehemu zao hizo?
Ulikuwa unanitafutia kesi. Watu wakubwa kina nani? Okay. Ni kweli kama ulivyosema kwamba watu tunaishi na magonjwa ya akili bila kujua. Lakini unaweza tu ukawa unaendelea na shughuli zako kila siku za maisha, lakini lazima utakuwa affected na utajua. Kama mimi, I can tell you, ni mara nyingi sana nimefikiria maamuzi ya kutaka kujiua, ni mara nyingi sana. Kwa hiyo niweze kusema tu sasa ni neema tu kwamba niko hai mpaka sasa. Ingefika labda siku niseme tu sasa hapa basi ndo nataka kujiua kabisa, leo nisingekuwepo mahali hapa. Darasani japokuwa nimemaliza, niweze kusema nimemaliza kwa mbinde, lakini yani nilikuwa naona hasara zake kwa sababu nilikuwa si concentrate. Kwanza darasani nilikuwa naingia hata mara moja moja yani. Yaani ile motivation huna. Yaani unaenda tu kwa sababu okay, inakupasa tu uende darasani, mzazi analipa ada.
So wewe unafikiri naye ulikuwa unasahau? Umesema ulikuwa una struggle sana kwenda darasani. Wewe ilikuwa inaunganika pia na kusahau.
Yeah.
Ulikuwa unawezaje kukumbuka masomo yani? How are you? Ulikuwa una monitor vipi kusoma wakati una matatizo?
Sawa, yani kuna saa unasoma kitu unakielewa vizuri, unakiweka kichwani. Mimi sio mzuri sana kwenye kucram. Mimi napenda nikisoma kitu nikielewa. Unajua ukielewa hata ukifika mahali kukutana na swali ni rahisi kukumbuka kuliko Kwa hiyo nilikuwa nikisema niweke kichwani tu nikremishe, nikifika kwenye mtihani basi nimekwisha.
Sikumbuki kabisa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tatizo, ili ni affect sana. Nasahau kabisa. Yaani sikumbuki, yani inakuwa kwenye ubongo uko blank. Yaani unaona kitu blank kabisa. Kabisa yani.
Okay. Walimu labda watu walikuwa aware na situation yako, au kwa sababu ulikuwa chuo ulikuwa unaifunga? Wajua udada pia.
Hapana.
Mm.
Hakuna mtu ambaye aishakuwa aware na tatizo langu.
Mm.
Hata watu wangu wa karibu hakuna. Yaani ilikuwa tu labda leo unasema, lakini saa nyingine yani unajua labda unatamani kulia siku hiyo.
Mm.
Unajisikia tu kulia, unajisikia tu vibaya, lakini you can't kwa sababu ukilia jamii unalia nini wewe?
Mm.
Unadhani una matatizo, wanakuambia unadhani una matatizo kuliko watu ambao wamelala Muhimbili kule. Lakini yani kila ukijisikia vibaya ukitaka kumueleza mtu, mtu anaanza kucompete na wewe. Hata mimi mwenyewe najisikia vibaya. Au hata mimi mwenyewe sina nini. Unashindwa kulala, hata mimi nashindwa kulala and all that. Kwa hiyo unajikuta unashinda. Ni matatizo ya akili ni ngumu sana kuishi nayo kwa sababu huwezi ukamwambia mtu. Aidha atacompete na wewe kwamba hata mimi mwenyewe matatizo ninayo. Au atakwambia okay, kuna watu wamelala Muhimbili kule na mwezi wako wa ICU. Wewe una matatizo wewe? Sasa kesho utamwambia tena mtu mwingine? Huwezi. Ni kitu ambacho huwezi ukakifa. Kwa hiyo unakuta unakaa tu, ndio maana watu wengine labda mtu anapata pressure. Yaani anaishi na yale matatizo, anaishi na vinyongo, anaishi na shida, hana mtu wa kushare naye. Inafika mahali sasa ndio watu wanajiua kila siku. Kila baada ya dakika 3 mtu anajiua duniani. Kwa sababu mtu anashindwa kusema, anakosa msaada, akisema watu wanamjaji.
Anyway, watu nao ni wagonjwa wa akili. Haya mambo yote kweli yana tiba? Kwenye haya magonjwa ya akili kuna specific, kuna tiba maalum?
Sawa, niweze kusema tiba zipo,
Mm.
lakini tiba itategemeana na wewe umefika stage ipi.
Mm.
Kuna stage nyingine ambao labda wewe utatokea, kama nilivyosema, kuna hao wataalamu, ma therapist, ambao hawa sasa ambao mnakaa chini mna discuss unajisikiaje au ilianza vipi, na yeye ni mtaalamu, ana maswali yake ya kuuliza, ana njia za kuweza kukuelekeza.
Mm. Mm. Mm.
Fanya hivi, fanya hivi, labda fanya mazoezi, labda kula vizuri, labda ongea na watu, yeah.
Mm.
Kwa hiyo inategemeana na stage gani wewe umefikia.
Mm.
Kuna stage nyingine ikifikia ni lazima unywe dawa. Yaani kama stage ambayo mimi nilifikia ilikuwa ni lazima nitumie dawa.
Mm. Mm.
Lakini kuna wengine mpaka wanalazwa. Tuna vituo, kuna Mirembe, japokuwa ni hospitali ambao watu wana people make fun of it sana yani.
Yeah, tutakupeleka Mirembe.
Lakini ile ni hospitali ambao watu wanalazwa. Yaani kuna stage nyingine ndio kama hivi hivi. Wanasema magonjwa mengi ya akili yanaanza watu wakiwa na umri wa miaka 14. Yanaanza chini kabisa. Yaani mtu sio kwamba analipuka tu leo amechanganyikiwa, hapana. Dalili zinaanza muda mrefu, sasa zikishakomaa inafika stage mtu mpaka anahitaji sasa kwenda mpaka hospitali, watu wanalazwa. Lakini kuna vingine sasa mtu inabidi mpaka yani in his or her lifetime wao anatumia tu dawa kwa sababu ameshachelewa.
Mm.
Kama hao wa kuchanganyikiwa ni 60% watu wanatibiwa na wanapona na wanarejea katika hali ya kawaida. Yeah.
Hivyo ukiwa umekaa hivi unatafakari, unatamani jamii ijue nini kuhusu ugonjwa wa akili
Okay, kitu ambacho natamani sana jamii ijue ni kwamba ugonjwa wa akili ni magonjwa kama mengine. Ukipata tiba mapema, watu wakakuelewa na wakakusaidia, ni rahisi sana kurudi katika hali ya kawaida na ukaendelea na maisha yako kama kawaida. Yaani watu wasiwe na dhana ile potofu labda mtu wewe sijui ashaiba mke wa mtu, ashapigwa kinini, sijui kiradi, sijui sio hayana sijui, yani hakuna uhusiano na ugonjwa wa akili sijui na mambo ya kienyeji sijui na nini.
na haya mambo ya kienyeji haya, uchawi sijui nini, yeah.
Mimi siamini, mimi siamini. Kwa hiyo ni kama naweza kuumwa mguu basi ujue hata ubongo. Ubongo nao ni kiungo katika mwili. Kwa nini kisipate hitilafu?
Kama unaweza kuugua jicho, kwa nini ubongo?
Kwa nini, why not ubongo?
Kama unaweza katika mkono, kwa nini ubongo?
Kwa nini ubongo usipate shida? Mtu ameumia, amebamiza huko, ubongo umechubuka, kwa nini usipate shida? Yaani ni lazima utapata shida.
Juzi juzi nimefanya na vibaka hapa, akanipiga sana huku nilikuwa naumia, na ilikuwa ni kwa ajili ya wasiwasi huo ilibidi nikafanye nani brain CT scan.
CT scan.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba I was okay, ubongo haujadhurika, lakini nadhani walipiga chupa nyingi sana pamoja na nondo.
Yeah.
Una swali Godfrey?
Ilikuwa ni swali la mwisho tu.
Ya kwangu mimi nilikuwa naulizia, cha kwanza ni kwamba ukijumlisha haya yote yanayotokea, ni nini wewe kinatakiwa kifanyike kwenye jamii ili iwe aware na mambo haya?
Ndio.
Lakini la kwanza, kwa mfano la pili sasa, mimi niamue sasa hivi naenda hospitali kupima nijue kama na ugonjwa wa akili.
Ndio.
Unaenda wapi na vipimo hivyo vipo? Na ukimkuta dokta yote unaweza kumwambia mimi nataka nipime akili. Yaani ni kitu gani asije akakufumusha ukisema nataka kupima akili. Yaani utaratibu
Nini kifanyike kwenye jamii? Nini kifanyike kwenye jamii? Na hisi utalijibu mwishoni. Anza na hii, unaenda kwa daktari.
Sawa. Kila hospitali, kwanza kila hospitali ya rufaa ina kitengo cha afya ya akili. Kwa sababu kama nilivyosema, ugonjwa wa akili ni magonjwa kama magonjwa yalivyo mengine. Lakini sasa kama nilivyosema, ni lazima uwe labda uwe na historia labda ya ushapata ajali maeneo ya kichwani, ama ulivyokuwa mdogo kulikuwa na complication wakati wa kutolewa mtoto. Hivyo ndo labda utapata vipimo kama hiyo CT scan kwenye brain na hivyo. Lakini kwa hali ya kawaida unasema tu labda sielewi, labda nataka kucheki tu afya yangu ya akili. Madaktari wao wana mfumo wa maswali ambao atakuuliza, ana diagnosis ya kwake ambao anafahamu lazima akuulize hivi na hivi na hivi na hivi, kuuliza uko sawa. Watu kama kwa mfano wana kesi mahakamani, mtu anasema labda huyu hana akili nzuri, si wanaenda kupimwa, unaenda kupimwa hospitali. Kwa madaktari wana siri zao, wana maswali yao ambao atakuuliza, na kama uko sawa itajulikana kama uko sawa.
Alafu
Kwa hiyo kama una wasiwasi nenda tu, kama akili haiko sawa utaambiwa. Yeah.
ni huku Tanzania tu labda watu hawajui, lakini nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha psychology. Kesi nyingi sana Marekani, nyingi za kijamii, waamuzi wake wengi wanakuwaga wana saikolojia.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu wanataka kujua kabla ya lile tendo mtendaji alikuwa katika hali gani, ni sababu zipi zilizompelekea.
Alikuwa katika hali gani? Yeah.
Bora, una dakika 5.
Ndio.
Ile ni kamera.
Ndio.
Unapaswa kufundisha watu kuhusu akili na meseji yako kwa jamii wafanye nini. That's ile ubao wako. Wale ni wanafunzi wako, wako pale.
Sawa. Jambo kubwa ambalo ningependa jamii ifahamu au ambao inaitesa dunia kwa sasa hivi ni ufahamu kuhusu magonjwa ya akili. Ni vile hatufahamu impact ya magonjwa ya akili. Lakini kabla ya hivyo kuna kitu ambacho ningependa kidogo nizungumze kwa kidogo, swala la kujiua au suicide. Kama nilivyosema, 90% ya watu wanaojiua wana magonjwa ya akili. Na kujiua ni dalili za ugonjwa wa akili, lakini pia ni hasara za magonjwa ya akili. Tunasema ni dalili ya mwisho, yani mtu ukishajua sasa yeye amefika hatua, sasa hii ni dalili ya mwisho. Sasa depression, unajua sasa mtu akishaanza kuzungumza kuhusu kujiua, maana yake sasa hiyo yuko stage mbaya. Sawa? Kwa hiyo na kama nilivyosema, kila baada ya dakika 3 watu wanajiua. Kwa hiyo watu tukijifunza kuhusu magonjwa ya akili, namna yalivyo, dalili zake, hasara zake, nadhani tutaokoa. Kila baada ya dakika 3 kwa ukiangalia kwa masaa 24 kuna dakika 3 ngapi? Watu waliosoma hesabu. Kwa hiyo tunapoteza watu wengi sana katika jamii ni kwa sababu tu hatujui. Kwa hiyo jambo la kwanza, tujifunze kuhusu magonjwa ya akili. Haijalishi unaumwa, haijalishi hauumwi, haijalishi unaona una shida. Hii mitandao ya kijamii hebu tuitumie kujifunza. Kuna makala nyingi sana mimi ambazo nimezipata ambazo nilikuwa sijui kama zipo. Kwa hiyo tujifunze namna ya magonjwa ya akili yanavyofanya kazi, yani namna inavyotokea, namna ya kujikinga, namna ya kuishi na watu wenye ugonjwa wa akili, kwa sababu mgonjwa wa akili huwezi ukaishi naye kama unavyoishi na watu wa kawaida. Ni lazima ujue ni namna gani unamsaidia, namna gani ya kumsikiliza, ni vitu gani ambazo haupaswi kumwambia. Kwa hiyo swala kama mimi nilivyoanza harakati zangu za uelimishaji, jambo la kwanza kabisa ni elimu. Tukifanikiwa kwenye hilo, tutakuwa tumeokoa mambo mengi sana.
Umemaliza?
Ndio.
Unaongea na Watanzania wale.
Ndio.
Lakini before
Nani? Ni nani? Sawa Paulo. Nani? Napenda nijue umeanzisha hii klabu kwa ajili ya hii safe place club,
yes.
Safe space, yeah.
safe space, eh? Specific ni nini?
Sawa. Ukiangalia kwenye page yangu pale Instagram imeandika stigma free zone.
Yaani ni sehemu ambayo ni klabu, sehemu ambayo hutapata unyanyapaaji. Ni watu ambao tunakutana na tunajua kabisa, unajua how the other person feels.
Ni watu wa aina gani ambao mnakutana?
Mtu yoyote ambaye unahisi unahitaji msaada, unahitaji kuzungumza, hata kama sio lazima uwe mgonjwa wa akili, ila unahisi unahitaji kuzungumza. Unajua kuna mtu mwingine anataka tu azungumze, umsikilize, anaweza akalia akazungumza, baadaye akitoka hapo yuko sawa.
He's okay. Au she is okay.
Yes, kwa watu wote wanakaribishwa. Kama unadhani jamii watu hawakuelewi, watu unaoishi nao hawakuelewi, unakaribishwa. Tunakaa, tunakutana, tunazungumza, hata kama ni mimi mwenyewe, mimi na wewe, ukitaka na watu wengine. My therapist naye pia huwa ananisaidia, kwa hiyo tunaweza tukakutana, tunazungumza, unasema unahisi hivi, au kuna mtu ambaye unahisi huelewi tabia zake, unataka kumsaidia ila unashindwa, unakaribishwa.
Mtazamaji wa Jitambue Forum, kuna kitu sana kikubwa hapa. Godfrey, utakuwa unakumbuka ile movie tuliyoitizama wale wagonjwa wa kansa. Kuna kipindi, kuna movie nadhani alitupa Muxini ama nani. Kulikuwa na mahali ambako ni nyumba, ni sehemu, kuna wale wagonjwa wa kansa wanakutana, nadhani wanaanza kupiga stori zao, wanafarijika, kila mtu analeta stori zake za maisha. In general, hiki ni kitu ambacho kinamisika sana, yani ni kitu ambacho tunakihitaji sana kwenye jamii. Na nakumbuka kwenye soma soma zangu kuna nchi nilikuta wana mahali maalum, wana place ambayo ukienda kama wewe una shida zako nyumbani, una mudi zako, una kitu chako kichwani, yani unahisi kwamba ukienda pale kama unataka kutukana, yani wewe unaenda pale unafika unatukana mpaka unavyofanya.
Ni kweli kabisa.
Kama unataka kusmoke unaenda pale unavuta, yani chochote unachotaka kukifanya eneo hilo ukilifanya ni salama.
Ndio.
Hiyo nchi ni Ufaransa.
Ni Ufaransa, eh? Moja ya vitu ambavyo pia vinakumba wananchi hasa hasa maofisini, utasikia watu wana complain au watu wanaenda kazini wanaona kama kazi ni utumwa, ni kwa sababu wanakosa room ama mazingira ya kufika wakazungumzia vitu kama hivyo.
Wakazungumza.
Binafsi naomba nikupongeze sana, na ni kitu kikubwa sana sana unakifanya kwa sasa hivi, na natamani siku moja mtu alike kwenye club yenu siku ambayo mmekaa mko mnafanya hivyo.
Nashukuru.
Lakini pia nikuombe sana, hii message yangu, nenda kwa daktari wako mwambie tunatamani sana kufanya naye kipindi, kwa sababu Watanzania wanatamani sana kusikia kuhusu haya mambo ya akili.
Sawa sawa. Ndio.
Ni mambo mapana sana, na pengine watu hawajui kwamba yawezekana hili pia likawa ni swala mtambuka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikupongeze sana kwa kazi unaoifanya. Mtazamaji wa Jitambue Forum, kuna chochote ambacho unataka kuambia Watanzania labda?
Niseme tu nimetoa taarifa nyingi na jinsi itakavyokuwa si mwaka gani, lakini tusiogope.
Yeah.
Nimefika muda kwamba tuamue. Dunia inakuwa kwa kasi, vijana tunajaribu kwenda na kasi ya dunia, matokeo yake tunaishia kuathirika kisaikolojia, lakini tusiogope.
Tuendelee kupambana.
Tuendelee kupambana.
Ukiamka labda faraja yako moyoni itafarijika siku unaamka asubuhi, alafu unaikutana na Tanzania yenye mtizamo upi.
Be?
Wewe ni kijana unapambana, lakini at the end of the day ukiachilia magonjwa ya akili, ukiachilia chochote, wewe ni kijana, una plani zako kwenye maisha.
Ndio.
Kuna yale ambayo unayatamani Tanzania yako, yani yale yafanyike ndani ya Tanzania yako. Hivyo ukiamka labda siku moja baada ya miaka kadhaa, aidha kesho au kesho kutwa, unatamani ukiamka uione Tanzania ipi machoni mwako?
Kwa mimi kwa sasa akili yangu yote iliyojaa ni kwamba ni magonjwa ya akili. Kwa hiyo yani siku nikiamka nione watu wanajadili, yani imekuwa kama tunavyofanya tunakutana nchi nzima tunajadili kuhusu ukimwi, kuhusu saratani, nikiona siku tunajadili kuhusu afya ya akili na watu wanajitokeza, wanazungumza, wanapata msaada, serikali sasa imeamua kuanza kufundisha mpaka wanafunzi, hiyo ndio faraja yangu.
Hiyo ndio itakuwa faraja yako.
Ndio.
Mtazamaji wa Jitambue Forum, huyu alikuwa ni Winfrida, na nadhani mmemsikia. Ni mdada ambaye ana matatizo ya akili, ame experience matatizo ya akili, lakini yeye amejikomboa mpaka amechukua tu, ameamua sasa kulingana na experience yake akufundishe wewe, anifundishe mimi, amfundishe mtu mwingine yeyote kuhusu matatizo ya akili. Kimsingi wote tunajua ni mara kadhaa sana tunakutana barabarani tunaongea wenyewe. Tabia mama tu. Yaani inajulikana, unatoka dukani unaanza kuzungumza wenyewe, mara oh, utasikia hajalipa kodi. Wewe unajua tunatumia daladala, tunatumia magari ya umma. Tunajua mnapanda kwenye gari mmekasirikiana wakati wote, pengine ni majirani. Angalia labda kuna magonjwa ya akili, ni kwa sababu tu kwa takwimu dhidi ya watu wanne kuna mmoja mwenye Tatizo la akili. Sasa piga mahesabu, kama mko kwenye daladala 50, obviously kuna watu sio chini ya 10 wana matatizo ya akili. Nikupe nafasi tumsikie ya kuwasiliana na Winfrida. Yawezekana kuna kitu ambacho na wewe ungependa kumuuliza, au kuna kitu ambacho ungependa kuelimika kutoka kwake, ama ungeweza kuungana naye, ama siku moja unatamani kwenda katika makazi katika club za Winfrida ambazo anaziendesha ili na wewe uweze kujifunza. Winfrida, naomba utuachie mawasiliano yako, watizama pale kwenye kamera, wamwambie mtazamaji wa Jitambue Forum unapatikana vipi na club zako unaziendesha kwa utaratibu upi na kwa muda gani hasa hasa zaidi.
Sawa. Sawa. Kwanza niseme mawasiliano yangu, kwanza nina page Instagram inaitwa Safe Space, unaweza ukaangalia kazi zangu au saa nyingine natangaza mahali ambapo nitakuwepo, kama ni redio au kama ni nini natangaza. Lakini pia na namba yangu ya simu ambao wanawasiliana na watu, na kukutana kwetu tunaangalia mahitaji ya watu saa nyingine. Saa nyingine nakutana na mtu mmoja mmoja, saa nyingine nakutana na watu wawili watatu, kwa hiyo inategemeana.
Okay.
Lakini pia na mpango wa kuanzisha group WhatsApp kwa ajili ya kukutanisha watu, tukajadili. Yes. Alafu ndo sasa hapo tunaanza kujadili kama tukiwa wengi tutaanza kujadili kama tutakuwa tunakutana kila baada ya muda gani. Hapo ndo ita depend sasa na maamuzi. Lakini pia namba yangu ya simu ambayo unapatikana, ambao ukipiga simu muda wote au kutuma message unaweza ukajibiwa, ni 0767 45 37 12.
Asante sana Winfrida, nikuombe kitu kimoja kwamba kulingana na umuhimu wa haya masomo ya akili na haya matatizo, nikuombe kama utapata muda at least kwa wiki au kwa mwezi uje tengeneze session ufundishe tu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
You understand? Yaani sio lazima Pius awepo, sio nani, wewe tu na kamera uwafundishe Watanzania ili tuwafikie watu wengi.
Sawa sawa.
Andaa topiki yako, jiandae, njoo tufanye.
Sawa.
Hiki ni kijiwe cha vijana ambako tunakuwa tunashare vitu kama hivyo.
Sawa, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Jitambue Forum, tulikuwa na Winfrida Erasto, mdada ambaye anajihusisha sana na utoaji wa elimu ya afya. So ameweka mawasiliano yake, kama wewe unahisi kama unahitaji au unahitaji kuongea naye, hebu mtafute kwa namba alizozitaja, mtafute pia Instagram, kwa Instagram page ya Safe Space Club, si ndio?
Ndio.
Utampata, alafu muendelee kuwasiliana. Lakini nikupe tu kwamba tunafanya utaratibu ambapo atakuwa anaendelea kuja kutoa elimu, na ikiwezekana pia atuletee mtu wake, mtaalamu wake, ili aweze kutupa elimu zaidi, hata kama kituunganishe tu tunamfuata, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kila yoyote ambaye anafanya kitu ambacho ni kizuri kwenye jamii na chenye lengo la kutatua tatizo fulani kwenye jamii, basi tunamfikia na tunakuletea kwako umjue na ujifunze kutoka kwake. Nikushukuru kwa muda wako mzuri ambao umekuwa pamoja na sisi, lakini nikukumbushe kwamba tunapatikana kwenye Instagram page yetu kwa jina la Jitambue Forums. Kwa hiyo ingia pale Instagram, andika Jitambue Forums, nenda Twitter, nenda Facebook, utakuwa unapata ukishatufollow kule utakuwa unapata notification ya kazi zetu kila tunapo upload, na kwa sababu tunatoa taarifa. Lakini sehemu muhimu sana kwetu ni YouTube channel yetu ya Jitambue Forums. Ili neno Jitambue na neno Forums vinafuatana, usiweke space katikati. Kwa hiyo kuna Jitambueforums TV. Ingia pale subscribe, alafu weke notification ili uendelee kuwa unapata vipindi vingine vizuri. Na hasa hasa kama unaona makala zetu zinakufurahisha, basi usisite kushare au kuwapa wengine taarifa pia, ili waendelee kutufollow na waendelee kupata taarifa nzuri ambazo tunakuwa tunaziandaa. Mimi naitwa Mjomba Mjomba, lakini anayenifanya nionekane mbele yako kwa leo niko na Muksin Othman ambaye ni camera person. Nakushukuru sana Muksin kwa kazi nzuri. Kwenye maswali ulikuwa na Godfrey Batese pamoja na Paulo Batese. Wote wametuchagizia maswali mazuri sana ambayo yamelenga kukuelimisha wewe mtazamaji wa Jitambue Forums. Nakushukuru dada Giveness kwa kushuhudia pia. Lakini pia yuko mwingine anaitwa Tongoi Master au Mikael. Yeye hayupo kwa leo, lakini mara nyingi huwa anafanya pia tuonekane. So tunashukuru sana hawa watu kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana kutoka moyoni mwao. Na leo ili lazima niliseme tumekamilisha subscribers 400. Kwetu sisi ni furaha iliyoje kwa sababu ndani ya muda mfupi tumepata kazi kubwa. Makofi tafadhali.
Yamesikika.
Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Pius ama Mjomba Mjomba. Naitwa Pius Joseph, ingia Instagram utanikuta ni Pius 2 plus Pius 2112. Niko pale, taendelea kuwasiliana. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Kwa heri.